Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole bwana.
Yep.
Juma Lokole naona bwana Zari Boss Lady ni mshikaji wake wa nguvu.
Sio tu kwa sababu ni mzazi mwenzie na bosi wake.
Yeah.
Inabidi haina namna, acha tu ni posti. Halafu ni ndo kazi yake. Juma Lokole akikuposti sisi
Bwana kuna Juma Lokole, kwa hiyo anaposti lakini kwa kinyongo.
Anaposti kwa sababu anajua kwamba mimi kwenye page yangu kuna mashabiki wa Zari. Sasa nisipokuwa namposti Zari, hata kama mimi kidogo kuna tofauti, maana yake mimi mwenyewe najaribia soko.
Hiyo ni sababu ya kwanza.
Sababu ya kwanza kwamba Ya pili ni kwa sababu ni mzazi mwenzie na bosi.
Ya pili? Bosi.
Kwa hiyo inabidi
Kwa hata kama aitwe
mfanyakazi au sigeli wa bosi.
mfanyakazi
Kwa maana yake yetu anafanya tu kwa sababu ni kazi yake naye pia. Umeona?
Analamba wo,
Lakini kusema kwamba anafanya kwa kumpenda Zari the Boss Lady, ndani ndani kabisa kutoka kwa moyo wake ukimpasua, sidhani.
Ndio maana sometimes pia ana mchamba, anafanya nini?
Ana mchana, Unajua mimi ni
Mikono sijui kama chapati za kumimina.
Toka kipindi kile ameanza Tanasha amekuja akaanza akawa na mchamba sana, si nini nini, Zari kwa hivi na hivi. Nahisi hapo kwa gana maanisha kutoka moyoni kwamba Zari alipokuwa anachambana chambana kipindi kile ana Tanasha kwa sababu ya ujio wa Tanasha. Kwa ndio hisi na mpaka sasa hivi nahisi ndio uhalisia wake Juma Lokole, lakini kilichobaki ni kuact. Kabla anampenda kumbe Ampendi.
Ampendi.
Anasema mara nyingine mikono kama chapati za kumimina. Mara mkimuona hivi ni kama shaboko. Mara kwa unaona huyu hapo kwa anamaanisha anampenda kweli huyu hapo. Kama anampenda singekuwa namsema. Mara kina Wema sionage anawachamba. Kina Wema si hata hajui kumuongelea kwamba watu wanamuongelea Wema kakonda si kama nini, lakini yeye hajawahi kumuongelea hata kidogo. Kwa turudi kule kule kwamba familia ya Mama Dangote inampenda Wema Sepetu na kina Juma Lokole wanampenda pia.
Umesema?
Na sifuti. Nishamaliza.
Bwana Juma Lokole hapa amemposti Zari. Tumetoka kukuletea hapo story kwamba Zari bwana jana walikuwa kwenye kufanya kidogo kaji hafla.
Okay.
Tunaitaga hafla.
Dua.
Si ndio ka hafla kidogo ka, yani ilikuwa ni dua lakini kulikuwa na kipunga pia.
Baada ya dua nini kuna yani kwenye dua lazima chakula kiwepo. Dua yote kwa sababu kuna sehemu fulani kuna dua watu wako tunavaga, si hata ambao sio Waislamu tunavaa makanzu nini tunaenda kula.
Sisi kuhudhuria bwana.
Sisi tushahudhuria, si Yani dua lazima msosi uwepo.
Ndio anakuwa mgeni haya mambo.
Yani dua lazima na chakula kiwepo. Yani, ukienda kwamba hata wewe kwamba kuna mtoto umetoa mtoto wako 40 nje, tunaenda kufanyia dua, lazima uandae kitu chochote.
Okay.
Ya, lazima tuje tule.
Okay, sawa. Hapo nimekupata. Unajua haya mambo kidogo usitake kujifanya mtaalamu.
Sawa. Usijifanye ni Google.
Usijifanye wewe ni Google. Unajua kila kitu.
Kubali watu wakuelekeze.
Mimi nasikiaga tu wanafanyia dua lakini sijawahi kufika hapo kwenye dua.
Kwenye dua.
Kwenye dua. Kwa hiyo usijifanye Google, kubali uelekezwe.
Mbona nakwambia hivi?
Kwa hiyo bwana mimi nilikuwa sijui bwana kwamba kila mimi nilikuwa nadhania kwa vile walikuwa wanamwombea dua sasa wakabidi wapige kipunga kidogo.
Na chakula kidogo.
Kumbe ni lazima. Okay. Sasa Juma Lokole amekuja kuposti hapo picha ambayo Zari kaiposti na kusema kwamba Zari akiwa na vijana wake, alafu akaweka emoji za ku shukuru. Baada ya kusema hivyo, hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi. Anasema kwamba Zari kishungi kama paka wa Omani. Jamani.
Sasa amekosea nini jamani?
Eti Zari kishungi kama paka wa Omani.
Paka wa Omani tena jamani.
Sasa kwamba nimecheka mpaka tonge la ugali limedondoka mdomoni. Da! Kwa sababu kwamba kijana wake na binti yake. Ete kijana wake na binti yake.
Watu wana tabia za Wanaenda mbali sana.
Unaona watu walivyo wapumbavu. Na kwa yule Rafaeli yule ndo amekuwa binti yake.
Kijana wake na binti yake.
Sasa kwamba ehe, kuisha habari yake. Ana kazi ya kupambana na Wema. Kwamba ana kazi ya kupambana na Wema. Anaacha kumfundisha mtoto wake maadili mema. Kwa sababu kwamba mashallah wamependeza. Kwa sababu kwamba bro, kwani hapo yule choko ni yupi? Maana sikuwepo, naomba irudiwe rudiwe. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mnamuita gay, kwamba mnamuita gay ndio huyu sasa amevimba hivyo. Jamani. Umeingia sasa kwamba mmoja hapo ni jamani. Kwa sasa kwamba Kuchu ndo yupi sasa? Eti Kuchu. Eti Kuchu ndo yupi? Kwa sasa kwamba Zari na binti zake. Kwa sasa kwamba vijana wenyewe machoko tu. Kwa sasa kwamba kijana mmoja tu hapo, huyo mwingine hapana. Kwa sasa kwamba sema kijana wake huyo mwingine sio riziki. Jamani.
Maana watu wamesha, unaona watu wamesha
Unajua kuna comment zingine ambazo ukizisoma unakuwa unahisi hata unapata dhambi.
Unatenda dhambi. Unajua watu wengi haya madhara ndo kama haya. Yaani watu wasivi na Watanzania walivyo wazee kuamini haraka na kitu wanaishi nacho.
Mapema.
Ni sawa yaani ukishapata skendo fulani, wewe hiyo skendo utaishi nayo mpaka siku unaingia kaburini. Wakina nani huyu dada yetu Queen Darleen anasema ameshapata skendo ya uchawi na mtu asiwe akiposti hata kitu, mchawi wewe unaenda kumloga Zuchu. Huyu hapa dogo mtoto wa Zari naye hiyo changamoto hiyo nani hiyo skendo ambayo aliipata ya kuingia na kuongea vitu kama vile, halafu mpaka sasa hivi kinamsumbua. Hiyo wataishi nayo hivyo hivyo, mpaka sasa wanaanza kumuita Zari na binti yake.
Kitu kibaya sana.
Sio unaona hapo mambo ya ajabu sana yani. Vitu ambavyo sio poa kabisa yani.
Kitu kibaya. Kitu kibaya sana.
Yaani inaumiza sana.
Lakini yote na yote yataisha. Hamna, ni kipindi cha mpito.
Kweli. Hakuna kitu ambacho ni permanent.
Watasahau. Watasahau.
Watu watasahau mambo.
Sema dogo naye aache sasa.
Aache. Yani kwa mfano ingekuwa ingeishaga ile kipindi kile, watu kwa wameshasahau. Sasa tena anaanza kuonekana na shika. Tena baadaye tena unajua alikuja tena kapost tena, si ilikuwa ni picha lile, akasema kwamba watu wataalamu, mimi sikulijua, niliona tu picha la mshikaji fulani, akasema huyo unaposti na picha yule mwanaume. Si ile mshikaji ile picha ni mzungu fulani ambaye anachezaga mchezo fulani huko nje. Akasema hadi anaposti na picha yule mwanaume. Kwa anakuwa vile kama vile watu wasema anawatetemesha tu, yani anafanya makusudi.
Sasa kwa dogo anakuwa sasa kwa nini atetemeshe kwa hiyo njia?
Kwa njia hiyo, kwa nini usitetemeshe?
Aache bwana.
Asiposti hata demu yake tukatetemeka vizuri.
Kwa sababu sasa sema na girlfriend wake.
Girlfriend wake.
Sasa kwamba wanawake wawili mwanaume mmoja. Jamani. Kwa sababu kwamba ise watoto wa mwanamke mwenzio hao unawaambia hivyo kweli? Huyu hapa mwingine sawa kwamba na wewe utazaa, sio vizuri kuambia hivyo. Kwa sababu kwamba ukipewa shoga au tomboi utaanza kutafuta mchawi ni nani, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Wanawake bwana. Mwingine anasema kwamba usipende kumsema mtoto mwenzio na hujui kizazi chako kitakavyokuwa. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba mjinga wewe, huna hata mswaki alafu unasema watoto wa wenzako. Mwingine anasema kwamba huwezi kuwa wewe, kwamba hawezi kuwa kama wewe, pumbavu. Huwezi hata, huna uwezo hata wa kupanda Range Rover. Anasema kwamba mbona huyo mkubwa kababuka mdomo, ana matatizo gani jamani? Hapa mwingine akaza akasema kwamba mimi najiuliza Zari mbegu hii ametoa wapi? Ivan mbona alikuwa ni mbilikimo, alikuwa ni manake ni mfupi.
Mfupi.
Sasa kwamba sasa IVAN yeye ni Mungu, hiyo ndo kazi ya Mungu na uumbaji wake. Maswali hayo yanamhusu Mungu, sio Ivan. Na watu wanajibizana.
Usimuulize Zari wala Ivan kwa sababu hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kweli.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.